Habari za wakati kama huu popote pale ulipo, ewe mfuatiliaji wa makala hii fupi ya Tatu za Leo. Tatu za Leo ni makala fupi inayokuletea habari tatu zilizopata kipaumbele katika vyombo vya habari mbalimbali nchini na nje ya nchi. Mtayarishaji wako ni mimi Mwanailu, nikikukaribisha uungane nami katika Tatu za Leo. Ya kwanza katika Tatu za Leo ni ile inayomhusu Magufuli. Magufuli ampa makavu kigogo aliyelalamikia wapinzani wanaohamia CCM kupewa nafasi. Katika mkutano mkuu leo Julai 10, 2020, Magufuli amemkosoa mjumbe wa CCM aliyetoa lawama juu ya wapinzani wanaohamia CCM kupewa nafasi za kugombea na wana CCM kuachwa. Akitoa makavu hayo, JPM amesema chama hiki ni cha watu na kina misingi yake. Tunao watu waliokuwa wapinzani leo hii wapo katika kamati kuu, akiwemo Makongoro na Wasira. Inawezekana mna wasiwasi anayekuja atawashinda. Hayo ni makavu aliyoyatoa Rais Magufuli kwa kigogo huyo wa CCM mlalamishi juu ya nafasi wanazopewa watu wanaotoka vyama pinzani kuhamia CCM. Tukiachana na makavu hayo, tunaingia kwenye ya pili katika tatu zangu za leo, ambapo tunamkuta Flaviana Matata ajenga nyumba za kisasa za walimu. Mwanamitindo Mtanzania anayefanya kazi zake nchini Marekani, Flaviana Matata, kupitia taasisi yake ya Flaviana Matata Foundation amekabidhi nyumba kwa walimu wawili wa shule ya msingi Msinune iliyopo kata ya Kiwangwa, wilaya ya Chalinze, mkoani Pwani, ikiwa ni utekelezaji wa awamu ya kwanza ya mradi wa ujenzi wa nyumba za walimu shuleni hapo, ukiwa na lengo la kujenga nyumba 8. Mradi huo ulianza kutekelezwa Novemba mwaka 2019, ambapo nyumba hizo mbili zilizokabidhiwa zina sebule, vyumba viwili vya kulala, jiko, choo na bafu. Kwa miaka kadhaa, Flaviana amekuwa mlezi wa shule hiyo, ambapo kila mwanzo wa mwaka huwapatia wanafunzi wote wa shule hiyo vifaa vya masomo. Taarifa hiyo ni ya pili katika zile zangu tatu za leo, ikimhusu mwanamitindo huyo Flaviana Matata aliyefanya jambo la kuigwa. Tukamilishe tatu zetu za leo kwa kuangalia hii hapa inayomhusu msanii Nuh Mziwanda kuumizwa na unyanyasaji wa kijinsia aliyofanyiwa Shilole. Msanii Nuh Mziwanda amefunguka baada ya Shilole kuweka wazi kuwa hataki tena ndoa na Uchebe baada ya vipigo vya mara kwa mara ambavyo anadai amekuwa akipewa. Nuhu amesema akiwa kama baba wa mtoto wa kike hajapenda kilichomtokea Shilole na anaona Uchebe hajafanya sawa, kwani hata yeye hakuwahi kumpiga Shilole na wala Shilole hajawahi kumpiga yeye kama ambavyo watu walikuwa wakiona. Taarifa hii kutoka kwa Nuh Mziwanda inatukamilishia tatu zetu za leo. Niliyokutayarishia makala hii fupi ya tatu za leo ni mimi mtayarishaji wako Mwanailu.